Huu ufalme wa Mungu ni ufalme unaojitegemea, sio ufalme unaotegemea usaidizi. Ni ufalme unaojitegemea. Na kama ni ufalme unaojitegemea, maana yake unataka ufanye mambo yake wenyewe. Kuna tofauti ya kuwa na ufalme usiojitegemea na kuna tofauti ya kuwa na ufalme unaojitegemea.
Nasema hivi, kuna tofauti ya kuwa kiongozi unayejitegemea na kuna tofauti ya kuwa kiongozi usiyejitegemea unayehitaji msaada. Maanake umekaa kwenye nafasi lakini hautegemei ndani ya nafasi. Kama ukiwa rais hauna nguvu ya maamuzi, haujitegemei, maanake ile nguvu ya kimamlaka ya kiutawala haipo kwako. Maanake wewe umekaa tu kama nini wanasema, kama robot. Kwa nini? Kwa sababu ule utawala haujitegemei. Unahitaji msukumo wa kitu kingine. Watu wengi sana ni Wakristo lakini hamjitegemei katika Ukristo. Watu wengi sana mmeokoka lakini hamjitegemei katika wokovu. Na mtu yeyote ambaye hajitegemei katika Ukristo, hajitegemei katika wokovu, maana yake huyu hajisimamii yeye mwenyewe, anasimamiwa. Akiambiwa kuna mafuta ya upako, ndiyo msaada wake, yani usaidizi wa wokovu wake ni mafuta ya upako. Maana yake ameokoka lakini hajitegemei katika wokovu. Ni Mkristo lakini hajitegemei katika Ukristo.
Ukiaminishwa kwamba hii ni chumvi ya upako, maana yake ni wewe ni umeokoka na ni Mkristo lakini haujitegemei katika wokovu na katika Ukristo, una msaada mwingine. Ufalme wa Mungu hauhitaji msaada mwingine. Ufalme wa Mungu unachohitaji ni maandalio yako yako ndani, utakaotengeneza matengenezo au utakaotengeneza maeneo ambayo yule Roho Mtakatifu atakaposhuka ndani yako anakuja na full package, anakuja na maelekezo yote. Yule Roho Mtakatifu atakaposhuka anakuja na vipaumbele unavyotakiwa kuwa navyo unapokuwepo hapa duniani.
Mimi sijui kama unaelewa vipaumbele unavyotakiwa kuwa navyo duniani viko ndani ya ufalme wa Mungu kujazwa na Roho Mtakatifu. Kipaumbele ni kipi hiki? Kipaumbele ni kipi hiki? Lakini kama unakosa hiyo hivi vitu viwili, maana yake hautaona kinachotokea. Maana yake kila mahali utakachokifanya hautafanya kutokana na huo mfumo ambao Mungu amekwenda kuweka. Maana yake kuna kitu kingine ambacho kinakwenda kusukuma, kuzuia.
Na ndio maana nakwambia hivi, shetani anachokifanya mara nyingi sana ni hiki: ni kuzuia utendaji kazi wa ufalme wa Mungu ndani yako. Ni kuzuia utendaji kazi wa ufalme wa Mungu ndani yako. Sio haupo, unaweza ukawepo ila usifanye kazi.